Kuzungumza dakika moja.
Sawa.
Naam, Mayele, leo umeongeza.
Tulia, tulia kwanza baba.
Fiston Kalala Mayele, hongera kwanza kwa kutoa ubingwa wako wa kwanza wa ligi kuu na ukifika na umesaidia timu kutoa ubingwa huu kwa mara ya kwanza baada ya ukame wa miaka 4. Unajisikiaje?
Kwanza natoa shukrani sana kwa timu nzima, viongozi, benchi la ufundi, si wachezaji. Haikuwa rahisi kuchukua ubingwa sababu Yanga alifanya miaka 4 hajachukua ubingwa. Na leo tumechukua, ni furaha kubwa kwa wana Yanga.
Sasa hivi unaongoza ukiwa na magoli 16. Vipi, umebakisha mechi takriban tatu, unatamani kuendelea kufunga ili kumaliza ukiwa mfungaji bora?
Ya, natamania kuendelea sababu nimebaki na mechi tatu. Nitaendelea kupambana nimalize vizuri vile nilianza tena vizuri.
Kuna upinzani kati yako na George Mpole. Hii haikupi pressure kwako ukiwa uwanjani?
Kila mtu anasaidia timu yake, yeye anasaidia timu yake na mimi nasaidia timu yangu.
Sasa hivi mnaenda kwenye michuano ya kimataifa, mmepata nafasi, unawaahidi nini wanayanga? Maana mmekuwa
Ile ni mambo ya msimu ujao. Leo ni furaha, tunachukua ubingwa leo.
Umekuja na Tanzania na hatimaye umeondoka na ubingwa. Umesaidia timu yako kubeba ubingwa. Moyo wako umejisikiaje na bado mna mashindano mengine mbele?
Nimetokea kusema hapa ni na shukrani, natoa shukrani kwa timu nzima, viongozi, wachezaji.
Mayele, changamoto ya ligi kuu Tanzania bara mpaka unatoa ubingwa ilikuwaje na umetoka kucheza ligi kuu Kongo?
Sababu ni ligi ambayo nilikuwa sijawahi kucheza na mimi nikatumia nguvu yangu zote pamoja na timu nzima tukachukua ubingwa.